Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Tanzania, Mheshimiwa Hamadi Yusuf Masauni, amesema serikali itahakikisha inadumisha amani ya nchi iliyopo licha ya kujitokeza kwa vitendo vya uvunjifu wa amani. Akizungumza wakati alipotembelea eneo liloripuka bomu katika maskani ya Kisonge Michenzani, amesema swala la kudumisha amani sio swala la chama kimoja bali ni jukumu la kila mwananchi. Hivyo amewasisitiza wananchi kudumisha amani na vyombo vya dola vitaendelea kuhakikisha kuwa vinalinda amani iliyopo wakati wote.
Kwa hiyo ni maelekezo ambayo yanatoka niaba ya serikali kwamba vyombo vya dola vihakikishe kwamba vinajipanga vizuri zaidi kudhibiti hii hali isitokezee tena, na yeyote ambaye ana dhamira ya kutekeleza uovu katika nchi hii tunamnasihi aache.
Naibu Mkurugenzi wa Makosa ya Jinai Zanzibar, Salum Sangi, amesema jeshi la polisi limejipanga vizuri katika kuhakikisha kuwa linadumisha amani wakati wote, sambamba na kuwatoa hofu wananchi katika uchaguzi wa marejeo unaotarajiwa kufanyika tarehe 20.
Kwa hiyo sisi tunatekeleza maelekezo yale, na tunachosema hakuna atakayefanya uhalifu na kupona hapa Zanzibar. Kwa sababu usije ukafikiri labda kwamba hamna ukamataji mpaka sasa hivi, lakini sasa hivi tunafanya taratibu za kisayansi, tutakuwa tunapata mmoja mmoja. Tumejipanga vizuri tangu mwanzo, ya kuwe na mabomu kusiwe na mabomu, kwamba uchaguzi utafanyika kwa amani na atakayefanya uhalifu tutampata.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.